Na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi,
Hapa tunaambiwa sio binadamu, hawa ni malaika. Malaika wote ambao wako mbinguni wamesimama katika kiti cha enzi cha Mungu.
na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne,
Na za wale wazee na za wale wenye uhai wanne, nao hao malaika wa Mungu
nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi,
wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi.
wakamsujudu Mungu.
Sasa malaika mbinguni wanamsujudia Mungu, na Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Na mapenzi ambayo malaika wanafanya, wanamsujudia Mungu. Sisi wanadamu inafaa pia tumsujudie Mungu, tupeleke uso wetu chini. Sheria ya Biblia inasemaje kuhusu kuabudu Mungu? 22:9 kitabu cha Ufunuo ya Yohana.
22:9
Na hii ndio ibada peke yake ya kumwabudu Mungu, kwa sababu nimwambia hauwezi kuabudu Mungu unavyotaka wewe. Unaabudu Mungu namna Mungu anavyotaka yeye. Ni sawasawa, huwezi kumlazimisha Mungu ukamwambia Mungu lazima unibariki. Hapana, wewe unaomba Mungu akubariki, yeye ndiye anajua atakubariki leo au baada ya miaka 20. Sasa Mungu naye ndiye anakuonyesha unafaa uniabudu hivi, kama uniabudu hivi, hizo ni ibada zako umejitungia, na ndio ikaandikwa na maandiko yakakauka. 22:9, sheria sasa inasemaje ya kuabudu Mungu?
inasema 22:9, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
Naam. Hey. Na mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wawae
na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
na kila mtu anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia
msujudie Mungu.
wamsujudie Mungu, wapeleke nyuso zao chini. Sasa swali najiuliza, wanadamu wanakataa kusujudu kwa sababu anaona uso wake ni mzuri sana, lakini unasahau hiyo uso mzuri kesho tunaipeleka kaburini kwa mchanga, inakuliwa na mchwa, na Mungu anakuambia msujudie ukiwa hai. Hautaki, lakini unaona utachafua uso wako, lakini hiyo uso wako unasahau, kesho tukikuweka kaburini tena tunakuacha huko kaburini, hata kama tulikuwa tunakupenda namna gani, unabaki peke yako, mali yako yote watu wengine wanang'ang'ania. Wewe Mungu alikuambia nipelekee uso chini uniabudu, ulikataa. Huko kaburini hiyo uso inakuwa ni chakula ya mchwa. Mbona usimfanyie Mungu ibada? Kwa sababu ndio ibada Mungu anataka wanadamu wote wamfanyie. Mpaka Waislamu 48:29 aya ya mwisho baba
48:29 andiko hivi.
29. Hebu nione Waislamu tuko wangapi hapa? Waislamu ambao tumefika, tuweke chini. Wakristo ambao tumefika. Wakristo namuona mzee wangu kakaangu hapa, mbarikiwe sana. Njoo nisalimie kaka, njoo tusalimiane. Na pia huyu mzee wangu hapa, njoo tusalimiane mzee wangu. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mwema Kiio.
Pius?
Mwema Kiio.
Oh, wazia kama.
Nzavyo.
Oh, hebu msalimie huyu kijana anaitwa Rashid Mutisia.
Aya, kuja unisalimie.
Msalimie huyu kijana hapo. Mzee wangu anakuita nani? Mimi wananiita Salim.
Omba salamu zako.
Hii wanaita Parmenas Makau.
Makao. Waziada.
Aya, kuja uketi mzee.
Hebu msalimie huyu kijana huyu. Huyu kijana anaitwa Rashid Mutisia, mtu wa msalimie.
Uko kweli?
Ni mzee.
Uko kweli mzee? Kuja unisalimie.
Salimie basi.
Kuja salamu zako nenange disi yako. Kwa kaleba.
Kakaangu nani nikusalimie? Wanakuita nani kwa bati?
Mzee kwa kaleba.
Mutuku Jimmy.
Mutuko Njimi.
Kwa kaleba ndio nenange. Kwa kaleba.
Waziada mwa.
Neza.
Kuja upumzike hapa Mtuko.
Okay.
Wewe kiti yako iko hapa, ndio kiti yako hapa, pumzika hapa.
Okay.
Kiti yako nimekuwekea pale, pumzika hapo kwa dakika 2 tu, wala usiwe na wasiwasi.
Aya.
Waislamu niwaone tena Waislamu. Kijana ni Muislamu eh? Mashaallah. Waislamu tena. Weke chini. Wakristo. Kaka nikusalimie. Kusalimie tu. Basi kaa hapo usikize. Wala usiogope. Hakuna vita, hakuna chochote, ni kuzungumza maneno ya Mungu tu. Ampe kakangu hapa.
Aya, hakuna mzee.
Nimsikie.
Chukua tu microphone, usiwe na wasiwasi, maanake sisi katika mafundisho yetu huwa tunafundisha na tunauliza watu kama wamepata au bado hawajapata. Mahali hujapata, tunakumalizia, tunakufundisha kabisa. Umesema wanakuita nani?
Yesu mwema.
Pius Mwema. Asante, ubarikiwe sana. Mkristo, si ndio?
Yeah.
Unashiriki kanisa Katoliki.
Katoliki.
Nasadiki, nasadiki, mimi nasadiki, nasadiki kwa Mungu Baba, si ndio hiyo? Ah, nilikuwa Mkatoliki, nilikuwa altar boy.
Nini nini kama
Kwa nini nikahama? Ndio swali ya msingi hiyo. Kwa nini nikahama? Nilikuwa Katoliki, nilikuwa altar boy, nilikuwa najua kutumika pale mbele, najua kupiga ofani vizuri na kila kitu. Kwa nini nilihama? Nilihama kwa sababu ya kitu moja tu. Nilipoangalia nikapata Yesu ambaye nilikuwa nafundishwa alikuwa akienda msikitini, hakuwa akienda kanisani, na Yesu alikuwa Muislamu. Una hiyo habari wewe?
imeandikwa wapi?
Imeandikwa wapi? 4:16 Luka, mpe maziwa baba.
4:16 Luka imeandikwa hapa kitabu cha
Nilipoona hiyo mimi nikahama, kwa sababu Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Sasa nilipoona nikajifunza kwa Yesu, nikaona Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa akienda msikitini, tena alikuwa ni imamu, kiongozi msikitini, na mimi nikamfuata huko msikitini. Sikiza habari 4:16.
inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Na akaenda Nazareti. Hapo ndipo Yesu alikuwa amelelewa.
na siku ya Sabato
Ilipofika siku ya Sabato, ni siku ya ibada.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe microphone. Tunaambiwa Yesu alipofika siku ya Sabato ni siku ya ibada, si ndio? Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa kawaida yake. Katika Ukambani tunasema kepeo chake, si ndio hivyo?
Yeah.
Kawaida ya Yesu siku ya ibada anaingia nyumba inajulikana kama sinagogi, si ndio hivyo?
Yeah.
Wewe unajua sinagogi ni nini?
Ni kanisa
Ni kanisa. Walioandika Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
takatifu.
Roho Mtakatifu. Hebu tuwaulize, walioandika Biblia wakiongozwa na Roho Mtakatifu wanatuambia sinagogi ni nini? Biblia inatuambiaje? Muonyeshe hapo maelezo yako. Walioandika Biblia wameongozwa na Roho Mtakatifu wanasema sinagogi ni nyumba gani?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Na walioandika Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu wakatuambia sinagogi ni msikiti, na Yesu alikuwa akienda msikitini kama ilivyokuwa kawaida yake.
Amen. Kiti. Kitini. Ah.
Kwa nini usimfuate Yesu? Na wewe namna na mimi nilimfuata, na wewe uwe Muislamu, kwa sababu sio mimi nimeandika, wala hiyo sio handwriting yangu. Sio mimi, nimeipata hivyo hivyo. Inasema Yesu alikuwa ni Muislamu, alikuwa akienda msikitini, na ndio akienda huko alikuwa akipeleka uso wake chini akiabudu, anapeleka uso chini. Na ndio unaona hata nyinyi mkichora Yesu hamwezi chora Yesu amevaa suti, mnachora Yesu amevaa kanzu, kwa sababu wewe unajua vizuri alikuwa Muislamu. Ukichora Mariamu hauwezi kuchora Mariamu amevaa miniskirt, unamchora akiwa amevaa buibui, kwa sababu unajua kabisa huyu alikuwa ni Muislamu na mtoto wake alikuwa ni Muislamu. Kaka, na salamu tu alafu uondoke, salamu tu, pumzika dakika mbili tu, wala sikuulizi swali, siogope chochote, wala sikuulizi swali. Umenipata kakangu eh? Ndio nikahama baba. Uko na swali yoyote ungependa kutuuliza?
Ah.
Eh?
Ah.
Lete swali.
Kwa hivyo wote tuwe Waislamu.
Hebu weka sauti kidogo, masikio yangu inakuanga na matatizo.
Nataka kumaanisha sote tuwe Waislamu.
Sio mimi, Yesu ndio anaambia watu wawe Waislamu. Kama ni mimi nakosea, aliambia watu wawe Waislamu ni Yesu.
Kwa sababu Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Tukijifunza kwa Yesu, alikuwa akienda msikitini akiabudu Mungu anapeleka uso chini. So Yesu ndiye anaambia watu wote wawe Waislamu, sio mimi. Sio mimi. Hata mimi nimeambiwa tu na Yesu nikawa Muislamu. Swali lingine?
Sina swali lingine.
Una swali lingine? Na mimi niko na swali moja kwako. Unamjua Muhammad?
Namsikia tu.
Unamsikia, unamsikiaje yani?
Nielezee tu nimujue.
Unamjua, unamsikia yeye ni nani haswa? Ile unamsikia. Unamsikia yeye ndio mtume wa Wakamba au yeye ndio nani? Maanake yeye ndio mtume ametumwa kwa Wakamba rasmi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Wakamba. Maanake ametumwa kwa kabila zote duniani. Sasa nashangaa wewe Mkamba na hujamkubali mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ametumwa kwa watu weusi na watu weupe. Unamjua vizuri?
Namfahamu.
25:51 Qur'ani, hebu msikie tu. Alafu niko na maswali hapa kama we hauna, kwa sababu kuna vitu mimi natakanga kujua. Kwa mfano, sikiza mzee wangu, Sisi Waislamu ukituona hivi, tunapoenda haja kubwa na haja ndogo huwa tunatumia maji, si unajua hivyo? Na nyinyi huwa mnatumia nini? Na nataka nione, kwa sababu Biblia inasema lazima mtu atumie maji. Sasa nashangaa kwa nini hamfuatangi hii kitabu? Kwa sababu Biblia ndio inasema mtu akienda haja kubwa na haja ndogo atumie maji. Na nyinyi hamtaki kufuata hiyo, lakini hiyo utanieleza tu. Maanake mimi nitakufunza usafi muhimu. Safiri wewe Mtisia.
Na kama tungetaka kuwapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Hey. Kisa na kama Mungu angetaka angepeleka kila mji mwonyaji wao.
lakini tumemleta Nabii Muhammadi kwa watu wote.
Lakini hey, mpe microphone.
Anani
Mungu anasema kama angetaka angepeleka kila mji mwonyaji wao, lakini amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya watu wote. Na wewe ni mtu, si ndio? Si ndio? So Muhammad ameletwa kwako, kwa nini haumkubali? Na kumkubali Muhammad ni wepesi, hakuna membership card ya 500. Ni kukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unakubali manabii wote bila kubagua. Uko tayari?
Kumfuata Muhammad ama kumfuata Yesu?
Yesu ukimfuata unaenda msikitini, Muhammad ukimfuata unaenda msikitini. So wote ni watu wa msikitini na wote ni manabii wa Mungu. So wewe hakuna yeyote unayefuata. Wewe haufuati Yesu wala haufuati Muhammad. Kwa sababu ungefuata Yesu ungekuwa msikitini, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu. Yesu hakuwa dini nyingine, alikuwa ni Muislamu, na Mariamu mamake alikuwa ni Muislamu, na walikuwa wakienda msikitini. Na ndio unaona chanzo cha kanisa. Hebu jiangalilie wewe mwenyewe. Kanisa chanzo chake sio Israeli, kanisa chanzo chake ni Rome, Vatican, Italy. Roman Catholic ndio kanisa ya kwanza, hizi zingine zote zimetoka kwa Roman Catholic. Uongo ukweli?
Kweli.
So sio kwa Yesu. Kwa Yesu chanzo chake ni msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa, uko kule Jerusalem. Huko ndio kwa Yesu alikuwa akienda msikitini. Lakini kanisa ni mambo ya Waroma, ndio walianza kanisa. Akina Martin Luther walipokuja wakapasua pasua, ndio ukaona Anglican sijui nini zikatokea hapo. Lakini kanisa ya kwanza ni Roman Catholic. Afadhali tuseme ukweli kaka, ndio hivyo baba.
Msikiti si ni nyumba tu. Msikiti si ni nyumba tu.
Msikiti ni nyumba, lakini ndio manabii walikuwa wakienda. Kama Yesu alienda msikitini,
Mbona hapa tuko msikitini?
aliabudu msikitini, ndio imesema 4:16, kila wakati wa kuabudu Mungu alienda msikitini.
4:16 Luka inasema kwenye kunukuu maandiko ya Biblia na kuiandika na kuyakariri, inasema 4:16.
Chacha baba. Na Na
Aya, wacha tusome. Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
akaenda Nazareti na siku ya Sabato. Sabato ilikuwa ni siku ya ibada.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe mic. Ndio hiyo, kama ilivyokuwa kebeo chake, alikuwa akienda katika msikiti kuabudu. Sasa wewe badala ufuate Yesu na wewe ukaenda kanisani, na tumeona ibada ukiabudu Mungu unapeleka uso chini. Umenielewa?
Ipo wale wanaenda kanisani hakuna kazi wanafanya.
Sio mimi.
Na
Sasa sijui, labda wewe tueleze wapi Mungu anasema watu waende kanisani, kwa sababu Mungu anasema watu wafuate manabii, na Yesu miaka yote aliyoishi duniani, wewe unajua na mchungaji wako anajua Yesu hajaingia kanisani, si unajua hata wewe na hata mchungaji wako anajua Yesu alikuwa akiingia msikitini, kwa sababu ndio nyumba iliyokuwako. Sio mimi nasema, kwa sababu kanisa imekuja miaka 14 baada ya Yesu kuondoka, ikaletwa na mtu alikuwa akiitwa Paulo katika mji wa Antiokia, alafu wakaitoa wakaipeleka Roma, Vatican, inaitwa St. Peter Square. Pale ndiyo chanzo cha kila kitu. Ukitaka kujua historia ya Ukristo ni Roman Catholic, uende pale utapata historia yote. Lakini ukitaka kujua historia ya Uislamu unaangalia nyumba tatu. Unaangalia nyumba ambayo iko Jerusalem, ni msikiti uko pale. Alafu unaangalia msikiti wa Maka na msikiti wa Madina, mahali mitume walipokuwa. Unanipata eh? Tuondoke huko. Swali nimekuuliza, wewe ukienda haja kubwa haja ndogo huo mnatumia nini? Sisi huwa tunatumia maji, kwa sababu ndio Qur'ani imetufundisha na Biblia imefundisha watu watumie maji. Nyinyi ambao mnasema ni Wakristo mnafuata Biblia, huwa mnatumia nini mkienda haja kubwa na haja ndogo?
natumia tishu ama majani tu.
Unatumia tisho au majani?
Ndio.
Asante sana, ubarikiwe. Kwa mfano, hebu kuja kidogo, kuja tu. Kwa mfano, huyu ni mtoto wangu eh? Kwa mfano mimi ni babake, tuko nyumbani, tumepatwa na shida ya tumbo, tumeendesha. Si unajua maana ya kuendesha? Mimi nimeendesha na huyu ameendesha. Huyu nikaona ni mtoto mdogo, alipoendesha nikamuosha na maji, na mimi babake nilipoendesha nikapangusa na karatasi au tisho. Na unajua mwili wa binadamu unakaa kama hiyo mkono wako, si unaona hivi kuna hitu tunywele nywele, si unajua? Sasa mimi babake nikatumia karatasi, wewe ukaingia nyumbani kwangu, huyu nimemvalisha nguo mpya na nimemuosha na maji, na mimi nimepangusa na karatasi hiyo tisho. Wewe ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kunanuka harufu, nitaangalia huyu mtoto niliosha na maji ama mimi baba niliyejipangusa na tisho?
Ya kupata poa, ya kupata vizuri.
Nimeuliza hivi, huyu mtoto amejiendea haja, nimemuosha na maji. Mimi babake nimejiendea haja nikajipangusa na tisho. Wewe ukiingia nyumbani ukasikia kunanuka harufu, nitaangalia huyu niliyemuosha na maji ama mimi niliyejipangusa?
Wewe uliipanguza.
Kumbe hata nyinyi mnajua tisho imalizi uchafu na mnatumia. Hebu keti pale. 9:10 Waebrania. Biblia inasema utumie maji, kwa sababu maji ndio inaondoa uchafu, sio mimi. Vitabu ndio inasema utumie maji, kwa sababu maji ndio inaondoa uchafu. Na ndio unaona hata wewe ukienda nyumbani hauwezi ambia mke wako nipatie tisho ya 50 nijipanguze nilale. Unamwambia nipatie maji nioge ndio nilale, kwa sababu maji ndio inaondoa uchafu, sio karatasi. Karatasi ni kupaka, inapaka. Sikiza habari 9:10 Waebrania.
9:10 Waebrania inasema, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Naam. Sikiza, hii unaambiwa ni sheria ya jinsi ya mwili, sio sheria ya kiroho. Hii ni ya kimwili. Ya kimwili sheria yake inaendaje?
vyakula
Sikiza, sheria ya mwili ni vyakula, unakula chakula, ukila chakula unaenda haja kubwa,
na vinywaji
Na kinywaji, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, na ukienda haja kubwa na haja ndogo hautumii sehemu moja, huwa unatumia sehemu mbili. Sikiza habari
Na kutawadha.
Na kutawadha, maana ya kutawadha ni kunawa, unanawa na maji. Na kutawadha,
Inaendelea kusema kutawadha kwingine kwingine.
hey, Mbe Biblia inatueleza ni sheria jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji, na kutawadha kuna kwingine na kwingine.
Ingine.
Tunajua kuna watoto, kuna tala na kangu.
Tala na Nguluni.
Anguli.
So ukienda haja lazima unaosha tala na kangu.
Anguli.
So kuanzia leo ukienda kwa haja utakuwa ukibeba nini?
Maji.
Na watu wa nyumbani wakikuona unabeba maji unaenda kwa haja, watasema wewe umekuwa dini gani?
Islam.
Kumbe Biblia inakufundisha uwe dini gani? Sio mimi, ni Biblia ndio inasema ukienda haja utumie maji. Umenielewa? Wewe unamjua Yesu? Maana hata Yesu naona umjui, unamjua? Unamjua Yesu vizuri? Hiyo maiki imezima.
Yasima.
Eh? Unamjua Yesu?
Namjua.
Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu, eh? Kuna sehemu katika Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sehemu katika Biblia, wacha mafundisho ya watu ya kichwa. Kuna sehemu katika Biblia inasema Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu aliyemzaa Yesu anaitwa Mariamu, na Mariamu hakuwa Mungu, na Mariamu ndiye alibeba Yesu miezi 9, akaenda akajifungua mtoto wake, na anayepeana watoto ni Mungu, lakini watu wanakuwa ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Sasa je, kwa Biblia kuna mahali inasema Yesu mtoto wa Mungu? Iko? Utaiona? 6:3 Mariko, muonyeshe baba. Hebu Waislamu muone kwa ishara ya mikono.
6:3 kitabu cha Marko.
Waislamu ambao tumefika tuweke chini. Wakristo ambao wako, Wakristo Wanduthi na kuona lakini uko mbali. Wakristo ambao wako, naona niwasalimie Wakristo. Yaani Tala hakuna Wakristo isipokuwa wale wa mama pale, na hao wengine ni Waislamu. Asante, mbarikiwe sana. Ni wale wa mama wawili wa sokoni peke yake ndio wamebaki katika Ukristo. Asante sana. Wakristo wengine wako wapi? Yaani Tala hakuna Wakristo. Ah, ni mzee wangu na huyu wawili tu. Hebu njooni mnisalimie. Mzee wangu njooni tusalimiane, tujuane. Leo tuko hapa Tala, kesho tusama tunamaliza leo, acha gari ipite mnisalimie. Manake sokoni naona wasaelewa vizuri, ni kuwaletea tu buibui. Ah, mama sokoni hawana shida, ni buibui tu, tumalize hiyo mambo. Msikiti yao tunapanua panua, wao wanakuja msikitini. Manake ujumbe ndio hiyo, sawa ya wokovu ndio sasa. Unaamini kabisa. Wanakuita nani? Simon. Mkristo eh? Hebu msalimie huyu Mtisia huyu. Salimie huyu Mtisia. Na mzee wangu anakuita nani?
Samuel, kuja unisalimie basi.
David. Ah, David jina kubwa sana. Hebu msalimie huyu mzee, huyu kakangu anaitwa Mtisia. David.
Pumzika kidogo. Pumzika kidogo.
David ndio Daudi. Ampatie mzee wangu.
Pumzika, usiogope kupumzika. Keti chini basi.
Ampatie tu mzee wangu, kama huyu hataki mzee wangu atapumzika.
Ah, mzee, pumzika kidogo mzee.
Mzee pumzika, kiti hapo. Tuko free nchi ya Kenya, tunazungumza, tunaona ukweli uko pande gani.
Tunakukaribisha.
Kama unataka unafuata, kama hutaki unaachana nayo. Hata Yesu aliambia watu kwenu Waislamu, wakakataa wengine na wengine wakakubali. Sasa na wewe uko na uhuru, ukisema sitaki unaacha, ukiona ni mzuri unafuata, manake ukweli ndio huo, hakuna ukweli mwingine isipokuwa huo. Na naona kuna watu nao wa Nabii Owuor, sijui kama hapa pia ndio wanamwamini, naona wanapita wanasema pia Owuor ni nabii.
Na hawa tunafaa tuwaambie nabii haendangi shule. So ukiona mtu amesoma hawezi kuwa nabii, anawadanganya watu. Yesu hakuenda shule ndio akawa nabii. Ukiona mtu amesoma hawezi kuwa nabii, because watu siku hizi tunakorogwa sana. Acha kwanza wapite, sababu anasema pia huyo ni nabii. Lakini nyinyi Wakristo mtatuonyesha mambo.